Kesi nitaishughulikia, haina shida.
Haya, mimi na hiyo tu.
Sawa sawa.
Mwenyekiti, na hiyo tu kwanza ya kahawa.
Haya, haina shida. Sawa. Huyu ameshanipatia kaela kakao. Ndiye nishughulikie kesi yake. Halo, za asubuhi. Kwema. Haya, nakuja huko kwako. Haya. Mama. Ngoja nifike kwa mtu amenipigia simu hapo.
Haya, wai, lakini usije ukachelewa huko.
Haya, sitachelewa.
Karibu mwenyekiti. Karibu kwenye kiti cha hapo. Karibu sana mwenyekiti.
Asante za asubuhi.
Safi tu, mzima.
Kwema kwema.
Kwema kabisa. Simu yangu umeisikia nikupigia?
Eh, nimeisikia.
Najua sisi ni wananchi wako unayetuongoza.
Ndio.
Nasikia taarifa zako kwa wananchi.
Sawa.
Mwenyekiti wako unavyopeleka sivyo.
Sawa.
Wanalaumu wananchi.
Wananchi ndio wanalaumu.
Wanalaumu Uongozi wako unavyopeleka sio.
uongozi wangu.
Kwa hiyo inabidi uwe makini. Muda wowote wanaweza hata wananchi wakanda.
Wananchi nawapeleka vizuri na waongoza vizuri, wanataka niwaongoze kwa mazuri yapo. Sawa.
Sawa. Kwamba utawala wako sivyo.
Sawa.
Sasa hayo mazuri yako wewe unayoyasemea wenyewe wayaoni,
Lakini ni kwa wote.
Ni kwa baadhi
Baadhi
ya wananchi. Mema hizo wanayapenda au hawayapendi. Sasa inabidi uangalie, kwa sababu ndio maana ya kuwa kiongozi. Sababu yako unayoyatenda ni mema. Je, umeshawaitishia vikao?
Vikao ni
Ishia vikao vya kueleza kijiji chao kinaendaje,
Nimeshawaitisha vikao, ulikuwa mwezi wa 12 kama tarehe 15 hivi.
Mapato na matumizi ya kijiji uliwasomea?
Niliwasomea, lakini kwa wengine wakaenda wananungunika, waelewi.
Sasa hapo kushindwa kuelewa, hao ndio wanalaumu sasa kuelewa hapo. Najua wewe ni mwenyekiti, ni rafiki yangu sana.
Ndio, naelewa.
Na ninakupenda sana.
Naelewa.
Na ndio maana nimekupigia simu.
Sawa.
Kwa hao unaowasemea kwamba uliwasomea mapato na matumizi ya kijiji, kwamba walienda wananungunika.
Ndio. Sawa.
Natakiwa uwe makini nao.
Sawa.
Wewe mimi nakupenda mno.
Kweli kabisa.
Kama rafiki yangu, kama mwenyekiti, kiongozi wangu.
Ndio.
Ndio maana nimekupigia simu kuja hapa tuyaongee.
Ndio maana na mimi Nimeitikia wito wako.
Faragha hiyo.
Na nashukuru kwa kuniambia hivyo na kwa kunielewesha. Nimeshukuru.
Jaribu kuwa makini na uongozi wako. Bado sisi tunakupenda Mungu.
Sawa.
Sio wote wanakupenda na sio wote wanakuchukia.
Naelewa. Asante kwa kuni.
Haya, karibu sana.
Asante.
Hilo ndio jukumu nilikuwa nimekuitia uje uangalie.
Ndio.
Kwambie aza kwenye mapato na matumizi ya kijiji chako kama uliwasomea miradi inaendelea. Na maana nahisi hapa kwenye miradi humu kuna vitu
vinavyoendelea.
Kwa hiyo makini navyo vichunguze vizuri.
Sawa. Sawa, nishukuru.
Haya, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Karibu nyumbani.
Na wewe karibu. Urejee tena.
Asante kwangu.
Kazi za kwako nzuri tu za huko utokako.
Nzuri za ukimya. Umenigaya siku hizi hata kuja kunitembelea hamna.
Kazi shoga yangu, kazi.
Hata kama ni kazi sije unione hata mara moja.
Jambo, unajua shemeji yako huko ndani.
Naye shemeji kwa hiyo anakuzuia hadi kuja kwa marafiki zako. Basi na mimi nitaacha kuja maana siwezi kumtembelea.
Uje jamani, mimi nitakuja tu.
Ah, karibu.
Ila mimi nilikuwa nafua hapa, nakwambia shoga yangu.
Au ulikuwa unafua?
Yaani nguo za watoto huko ndani ziko kibao hivi.
Hivi mwanangu yuko wapi?
Yuko huko anacheza cheza na wenzio.
Sawa, uje umlete siku moja anitembelee nione.
Wangu tu nitamleta. Niambie shoga yangu, kuna nini humu kijijini?
Lakini BFF wangu, hivi yeye nasikia humu kijijini kuhusu mwenyekiti wetu. Yaani kama umeshasikia?
Mimi niyasikia maana nilikuwa sipo mwenzio ujue.
Nasikia eti mwenyekiti wetu huyu jamani, eti mara apokee rushwa, mara wananchi hawasikilizi vizuri, yaani ni haeleweki.
Yaani mwenye
Huyu sijui mwenyekiti, sasa huyu mwenyekiti gani anapokea rushwa, asikilizi wananchi, hata hayasikilizi.
tu ziliharibika bure tu. Bora hata tungempa mwingine.
Inabidi sasa tufanye harakati za kumtafuta mwenyekiti mwingine. Sasa huyu ni mwenyekiti gani jamani? Amani hatuna, furaha hatuna.
Yaani nakwambia shoga yangu.
Mtu unapeleka ombi lako baada alisikilizwe, anaanza kukwambia mambo ya maajabu kweli.
Yaani sijui ana shida gani. Si wenyewe ndo tulimchagua, sasa tutafanya nini?
Tulimchagua, lakini sasa naona tunaenda kutupokea puani. Tumemchagua wenyewe kwa kupenda, ila sasa
Tutakomaa naye tu hivyo hivyo.
BFF wangu, ngoja niende, maana nilikuwa nimekuja kukuona tu mara moja hapa. Ngoja niende tu nyumbani.
Sawa, na mimi nilikuwa nafua hapa. Nguo za wanao hapa nifue kwanza nimalize, sijui nikaemee.
Haya. Haya, poa, mimi naenda nyumbani.
Haya, salimie shemeji yangu.
Haya.
Na wanangu wasalimie basi.
Haya, sawa.
Haya, asante.
Niamini, unithamini, uniweke moyoni, niweke moyoni, uniamini, unithamini, uniamini. Napenda we uniweke moyoni, niweke moyoni. Maneno maneno sio jamani.
Karibu.
Poa.
Karibu kiti.
Wewe hata kunyonya.
Baba nishakuja hapa.
Ubofu. Ah, sana.
Za kazi.
Bado kana njaa kanionyesha pale. Salama.
Hapa.
Pole na kazi.
Ah, salama. Uko poa.
Poa
Vipi ushaandaa maji huko bafuni?
Ya,
Kaoge nje kate.
kaoga tu ndio chai.
Thamini.
Ni nzuri za wewe.
Uko poa? Salama. Wewe nani?
Si ni mke wa mtu jamani, mke wa mtu tena ni binti.
Unaweza ukawa binti, maana kuwa mke wa mtu si kwamba hicho ni cheo kuwa mke wa mtu.
Mimi ni mke wa mtu, kwa hiyo kwenye ubinti level za binti kushatoka zamani kwa mtu.
Ah, unaitwa nani?
Hata nje.
Ah, Angel. Wewe ni mke wa nani? Maana wewe sura hii ni geni kwa.
Mimi ni mke wa mtoto wa mjini.
Ah, jamaa wangu sana huyo.
Kwa hiyo hujui kama ameoa.
Sasa sijui hajaniambia sana.
Na atakwambia labda kikona.
Ah, sawa.
Haya, asante.
Ah.